Tutashuhudia makubaliano kati ya CRDB Bank Foundation na UNDP, na makubaliano haya yanalenga, tuna makubaliano aina mbili. Kwanza tuna makubaliano ya jumla ambayo tumekubaliana kufanya kwa pamoja kwa kipindi cha miaka 5, na katika ushirikiano huu ambao tutaingia leo kuna maeneo ambayo tutayatilia mkazo katika kipindi hicho. Eneo la kwanza ni uwezeshaji wa vijana na wanawake, uwezeshaji wa biashara changa, startups, ufadhili wa miradi endelevu, utekelezaji wa programu za pamoja za kutafuta rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi na kushirikiana kwa utaalam na misaada ya kiufundi. Hili ni eneo muhimu ambalo tutashirikiana kwa kipindi cha miaka 5. Sasa katika ushirika huo tunaanza na program. UNDP hawana longolongo, wakija wanakuja na program. Programu yetu ambayo tunaanza nayo inaitwa Gen 2, yani Gender Equality Program. Na katika programu hii tutaanza na MSMEs, yani biashara ndogo ndogo na za kati za wanawake na vijana hapa nchini. Kwa hiyo CRDB Bank Foundation na UNDP tunaamini kuwa Tanzania ina wanawake na vijana wenye uwezo mkubwa na wanahitaji kufanyiwa uwekezaji katika maeneo kadhaa ili waweze kufaidika na fursa mbalimbali ambazo ziko katika masoko yetu humu ndani, lakini masoko nje ya Tanzania. Hapa kwetu Tanzania, takwimu zinaonyesha zipo biashara ndogo ndogo na za kati zaidi ya milioni 3 ambazo zinachangia 27% ya pato la taifa letu. Pamoja na mchango huu, ni ukweli kuwa biashara hizi hukumbana na changamoto nyingi, hivyo kupelekea kutokufikia malengo yao. Kama tunavyofahamu, biashara hizi nyingi ni informal na nyingi utakuta zinaongozwa na wanawake. Kwa kutambua hili, taasisi yetu ya CRDB Bank Foundation ilishaanza utekelezaji wa programu ya Imbeju kama Mr. Shigeki alivyosema, inayolenga kutoa mitaji wezeshi, mafunzo pamoja na uwezeshaji wa aina mbalimbali kwa vijana na wanawake. Hadi kufikia mwisho wa mwaka jana, programu hii iliweza kutoa mafunzo kwa wanawake na vijana zaidi ya 100,000 na kutoa mitaji wezeshi yenye thamani ya shilingi bilioni 5 za Kitanzania. Inaungana nasi katika jitihada hizi za kukuza biashara changa za wanawake na vijana nchini, na tunaamini kwa kupitia ushirikiano huu tutaenda kuleta matokeo chanya zaidi na kufikia biashara nyingi zaidi na kuwafikia wanawake wengi zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Kama ambavyo ameeleza mwakilishi mkazi wa UNDP, program ya uwezeshaji wa biashara ndogondogo na za kati za vijana na wanawake inatekelezwa kwa kushirikiana na wabia mbalimbali ikiwemo Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikilenga kuwezesha biashara hizi kushiriki na kunufaika na fursa za eneo huru la biashara barani Afrika, AfCFTA. Ile ambayo Joyce alikuwa anajiuliza ina maana gani? Kwa hiyo ni eneo huru la biashara barani Afrika, yani Africa Continental Free Trade Area. UNDP imetenga kiasi cha dola za Marekani 350,000 huku CRDB Bank Foundation pia ikichangia katika utekelezaji wake ambao tutaufanya zaidi kupitia kutoa mitaji wezeshi. Makadirio yanaonyesha kwamba kufikia mwaka 2040 AfCFTA inaweza kukuza biashara ya bidhaa za kilimo kwa asilimia 20 hadi 30, ambapo faida kubwa zaidi inatarajiwa katika bidhaa kama vile sukari, mboga mboga, matunda, karanga na bidhaa za maziwa. Hii ni fursa kubwa kwa ukuaji wa biashara zetu hasa za vijana na wanawake.
I stand before you today with enthusiasm as we gather to formalize this transformative collaboration between UNDP and CRDB Bank Foundation. This moment signifies and marks the beginning of a partnership that holds the potential to shape the socio-economic landscape of Tanzania and beyond. At UNDP, we believe in the power of partnership, and this is the reason why we have decided to join hands with all of you. Before delving into the details of our partnership, allow me to take a moment to underscore the core values and commitments that UNDP holds dear. Our organization is dedicated to advocating sustainable and inclusive development through wealth creation, building resilient communities, and promoting good governance. These principles form the foundation of our actions, and today's MOU reflects our collective commitment to translate these ideals into tangible outcomes. Tanzania stands as a country abundant in resources and graced with a young, dynamic, and talented population. Remarkably, with growth rates approaching 6%, Tanzania is on a trajectory of development with projections from IMF, as we may know, foreseeing it as the largest economy in East Africa within the next 10 years. This positions Tanzania and us to offer a tremendous opportunity to contribute to and sustain the country's growth momentum. Our collaborative efforts will focus